Kifo ni maumivu makali zaidi mtu anaweza akapata. Ndio maana hata moja ya mambo ambayo mimi binafsi yananishangaza ni vile kwamba tunajua kabisa kwamba tutakufa. Like we know we will die. You know that someday you'll die. Lakini we still live anyway and we still happy. Tunaamka asubuhi, tupo barabarani tunatembea.
And actually nikikukatisha, we know we will die but we don't feel to die.
Yeah, we don't even feel like dying. We don't.
You know why? Because you were created not to die.
Ah.
Yes.
Why do we die then? Kwa nini tunakufa?
We die because we choose to die. Mimi mama yangu amekufa mikononi mwangu na sikulia. Niliendesha gari na maiti kutoka Kitunda mpaka Amana. Kaka ananiambia utaweza? Ambia kwa nini siwezi? Mama yangu amekufa, anasema Yesu nipokee. Because I know she didn't die, she slept. Ndio maana mwanadamu anahitaji higher being ambaye atampa comfort, kwa sababu kama wewe una matatizo yanakushinda kama mwanadamu, hakuna mwanadamu mwingine atayaweza. That means you need some a creator who created you, if you believe in God, to give you that comfort. So it works. When you follow it, it works. You become happy. Even if una rules unaambiwa anaishi. Si bora mimi najua ataishi takutana naye kuliko wewe ambao hujui umeweka illusion kuingia. Unaambiwa yani ndio imetoka hiyo, unalia wewe unazima na mwenzio anazima. Lakini kwa kumalizia jibu lako ni kwamba matatizo haya sasa Mungu aliyageuza kuwa ni tools za kutujenga sisi pia. And that is the reason why the devil didn't die. That's why the devil is within humanity. But kwa sababu ameachwa kama akademia.